Muislamu anatakiwa fahamu ya kwamba kusengenya ni katika madhambi makubwa ambayo hayafutwi na swala, wala hayafutwi na sadaka, wala hayafutwi na funga, wala hayafutwi na hija. Madhambi haya yanaendelea kubakia mpaka utakapotubia na kurejea kwa Allah Jalla wa Ala. Ndugu zangu katika iman, Allah Jalla wa Ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na dhana nyingi. Inna ba'dha adh-dhanni, hakika baadhi ya dhana, ithmun, ni madhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane, wala msipelelezane. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, na wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu, an yaakula lahma akhihi maitan, kula nyama ya ndugu yake aliyefariki. Allah jalla wa ala akasema, fakarihtumuhu, mnachukia hivyo. Kila mmoja katika sisi anachukia kula nyama ya Muislamu mwenzake, kula nyama ya ndugu yake. Kama unachukia kula nyama ya ndugu yako, basi chukia na tabia ya kumsengenya ndugu yako kama unavyochukia kula nyama yake. Hiyo ni Suratul Hujurati aya ya 12. Ahibatu fillah, katika aya hii fanaha Allahu azza wa jalla anil ghiba, Allah jalla wa ala katika aya hii amekataza kusengenya. Thumma dharaba mathalan, kisha Allah jalla wa ala akapiga mfano, yamfiru minhu kullu ahadin, mfano ambao ataukimbia na kuukataa kila mmoja katika sisi. Mfano huo Allah akasema, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Aljawabu, jawabu ni kwamba la, hakuna anayependa kula nyama ya mtu. Alkullu yaqulu la uhibbu, kila mmoja katika sisi atasema sipendi kula nyama ya mtu, sipendi kula nyama ya ndugu yangu. Wala yumkinu, wala swala hili halitowezekana kwamba nafikia mahala mtu anakula nyama ya ndugu yake, ni jambo ambalo haliwezekani, na kila mmoja katika sisi analichukia jambo hilo. Basi tuchukie kusengenya kama tunavyochukia kula nyama ya ndugu zetu. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, aya hii inatufahamisha na kutufundisha kwamba ni haramu kusengenya. Allah jalla wa ala ametukataza kusemana. Allah jalla wa ala amekataza kusengenyana. Lakini leo Waislamu wengi wamekuwa wanavunja amri hii na makatazo haya ya Allah jalla wa ala, wanakuwa ni wenye kusemana, wanakuwa ni wenye kusengenyana. Anawaita baadhi ya watu, anakaa nao, anaanza kumsema ndugu yake katika iman, kisha anawaambia, jamani, mimi sisengenyi hapa, ninasema ukweli kwamba huyu jamaa ana 1, 2, 3, 4, 5, ana tabia hizi. Kwa mimi nasema ukweli, sisengenyi. Lakini angekuwepo hapa asingeweza kutamka maneno hayo. Angekuwepo ndugu yake huyo asingeweza kuyasema hayo. Huko ni kusengenya, hata kama kweli akawa na tabia hizo. Unapomsema, unapomsengenya, unapata madhambi mbele ya Allah jalla wa ala.